Marejeo ya Zuchu nyumbani kwa Diamond Platnumz ni furaha kubwa sana kwa familia nzima. Dada yake Diamond Esma pamoja na mama Dangote naye pia ameonekana kuwa na furaha kubwa sana. Ukitazama zaidi familia ya Wasafi sasa hivi imekuwa ikijengeka kwa furaha kubwa sana zaidi ya vile ambavyo zamani ilivyokuwa ikichukuliwa, kwani mapenzi makubwa ya Zuchu ambayo anaonyesha kwa Mama Dangote, mara kadhaa tumekuwa tukiona pia Zuchu akitoa zawadi mbalimbali kwa mama mkwe wake Mama Dangote. Birthday ya Mama Dangote iliyopita tulishuhudia Zuchu jinsi ambavyo aliweza kumpelekea maboksi ya zawadi Mama Dangote pale nyumbani, lakini pia na kiasi taslim cha pesa ambacho hakijatajwa, lakini Mama Dangote binafsi aliweza kufunguka kwamba Zuchu aliweza kumpatia kiasi cha pesa pamoja na zawadi nyinginezo. Hii ni ishara tosha kwamba upendo umewekezwa katika familia ya Wasafi, japokuwa mara kadhaa kumekuwa na marumbano yanayotokea, kwani binadamu kukoseana ni jambo la lazima, hakuna aliyekamilika, na hivyo basi hata nyumbani kwao Diamond Platnumz huwa kunatokea marumbano hayo. Ndio maana tumeona mara kadhaa kama mara tano hivi Zuchu alishawahi kupishana na Diamond Platnumz. Mara ya mwisho tuliona alibeba mpaka mabegi na mizigo yake, ikaanza kutrendi mitandaoni, ikafikia mpaka Zari akaanza kumtupia vijembe na majungu. Mwisho wa siku yote aliweza kuisha na mambo yakakaa sawa. Sasa Zuchu kurudi nyumbani kwa Diamond kumeibua mambo mengi sana na mizozano kwenye mitandao ya kijamii, hasa upande wa mashabiki. Mashabiki tunajua siku zote ndo huwaga wanatoa comment mbalimbali. Kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuliongelea swala hili kwa uzuri zaidi na wengine ambao wamelizungumzia kwa negativity, yani kwa ubaya. Wale kwa uzuri wamesema kwamba inafaa, ni vizuri zaidi sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakahalalisha mahusiano yao, yani wakawa kwenye pingu za maisha. Lakini wengine pia wanadai kwamba Diamond na Zuchu wana